Zamani watu wafupi tulikuwa tunapelekwa kuigiza kuwa mchawi, mganga, kibwengo.
Eh, ndio. Na wewe umeniambia pale uliangalia baada ya kugundua wewe ni mfupi ukaangalia kile kinachoendana na wewe. Na Mr. Pimbi wewe ni mfupi haswa mzee.
Mimi ni mfupi kwelikweli, na nisikufiche, mimi I'm proud of kabisa kabisa. Mi najivunia sana kuwa mfupi. Kuna wakati mwingine huwa natamani nipigwe nyundo nishuke chini. Naweza nikasimama na mtu mrefu akafanya kitu kikubwa, lakini mimi nikafanya kitu kidogo kikapendwa zaidi ya yule mtu mrefu. Kwa hiyo baadaye nikaanza kugundua kumbe hii ni advantage ambayo Mungu amenipa, lakini mimi nashindwa kuitumia.
Kuigiza ni rahisi eh?
Hapana, sio kazi rahisi, ni kazi ngumu sana.
Ugumu wake?
Ugumu wake kwanza unajua mwigizaji wewe mpaka sasa kwa umri ulionao naweza nikatengeneza filamu ya maisha yako yenye lisaa hilo
Moja.
Nikatengeneza maisha yako yote ambayo tangu unazaliwa mpaka unafikia hapa saizi. Ni kazi kubwa sana, inahitaji ubongo umetulia kwelikweli. Lakini pia kuvaa karakta tofauti tofauti, mkali, mpole, mnyanyasaji, karakta tofauti tofauti ni kazi sana. Ni kazi.
Sasa ile kulia nayo ni kazi sana, lazima ulie.
Lazima ulie, lakini pia kuna tekniki za kulia, sio watu wote, kuna tekniki za kulia Kabisa.
Kweli?
Sio watu wote anaweza akavuta hisia hapo hapo akalia, sio watu wote. Kuna mbinu.
Ah, kuna mbinu. Mbona uniambii hiyo bwana?
Yanatiririka hapo hapo, yaani Juma nikikupa hiyo mbinu hata wewe hapo unayatiririsha.
Kweli?
Wala uvuti hisia sijui nani nani na nani, hapana. Hapo hapo unayatiririsha machozi yako.
Tuseme Mr. Pimbi, tutakuja huko, tuna mengi ya kuzungumza. Ujio wa utengenezwaji wa hizi tamthilia ndio uliua uzalishaji wa filamu ama tu wasanii mlibadilika kutokana na mazingira?
No, teknolojia. Teknolojia ndio ilibadilika. Ilifika wakati watu sasa hivi wana ving'amuzi, hawana muda tena wa kukaa na deki, kukaa kuna flash, hakuna muda wa mtu kutembea na DVD. Kwa hiyo system ilibadilika. Kwa hiyo system ilivyobadilika, watu nowadays wako busy na smartphone, wako busy na ving'amuzi. Kwa hiyo na sisi tukafikiria ni kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya kikawafikia watu kwa kupitia mfumo huu mpya ambao umebadilika. Kwa hiyo tukaona tamthilia, lakini pia tukaona hizi YouTube. Kuna watu wanatengeneza filamu zao huko na vichekesho vifupi wanaweka. Kwa hiyo wewe ukiwa popote pale unaangalia, naye anapata hela kule alipo na maisha yanaendelea. Kwa hiyo mfumo ulibadilika wa maisha na sisi tukabadilisha mfumo pia.
Na filamu haziuziki tena.
Filamu zinauzika lakini kwa njia tofauti, sio kwa njia ya usambazaji. Siku hizi watu wanatengeneza filamu afu wanauza kwenye hizi app za filamu, lakini pia wapo ambao wana online YouTube zao wanaweka huko na wanapata hela nyingi sana.
Na wewe una mpango wowote wa ama kuendelea kufanya filamu ama sasa hivi mtakuwa mnaegemea zaidi tu kama hivi kwenye tamthilia tu ndo mnafanya?
Mpango upo, nimeshafungua online YouTube yangu. Ya, kwa hiyo na I hope next month nitaanza kushuti sasa.
Hongera sana. Naamini unaweza ukaona na mimi nina kipaji cha kuigiza, utaniweka, unitafutie tu character fulani, alafu utaelewa. Unaweza ukajikuta na mimi una kumbe huyu jamaa hakuwa mtangazaji, huyu alikuwa ni muigizaji kabisa.
Unacho.
Ninacho.
Kipaji unacho.
Basi nashukuru.
Kwa sababu sisi tunaamini unaona tasnia yetu sisi ya uigizaji na tasnia yenu ya habari ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja. Tofauti yake ni ndogo sana. Kuna wakati unamhoji mtu unamkazia sura
Ndio.
ili upate majibu sahihi. Kuna wakati unatumia akili nyingi sana kupata majibu ambayo unahitaji kwa mtu ambaye hayuko tayari kuyatoa yale majawabu.
Sahihi.
Ni uigizaji wote huo.
Kweli.
Yaani hapa tunachokifanya mimi na wewe tunaigiza.
Kabisa. Manake tungekuwa na script hapo ukiniambia tunaenda hivi tumetoa kabisa.
Swala ni sisi tu hatuna script.
Hatuna script. Kabisa. Baada ya kifo cha Kanumba ni kama kila kitu kiliyumba sana kwenye tasnia yenu. Ni kweli?
Hapana. Watu wanashindwa kuelewa. Unajua wakati Kanumba anakufa, kiukweli ni pengo, huwezi kubisha. Na mtu akikataa kwamba kifo cha Kanumba sio pengo, atakuwa mbishi, lakini kifo cha Kanumba sio kuyumba kwa tasnia ya filamu. Kanumba amekufa ama amefariki wakati tasnia sasa ndio inaingia kwenye changamoto ya mfumo wa DVD kwenda kwenye mfumo mwingine. Wakati tunatoka kwenye mfumo wa DVD kwenda kwenye mfumo mwingine, tulikuwa na changamoto. Hizi TV zilikuwa hazina utayari ule wa kupokea tamthilia. Na hizi TV zilikuwa hazione biashara kwenye tamthilia. Ndio maana soko la filamu lilipitia kipindi kigumu sana. Kanumba amekufa 2012 if I'm not mistaken. Ndo miaka hizi TV station zinakuja kwa kasi.
Ndo zinaanza.
Zinaanza na zinafanya vizuri, lakini ndo miaka ambayo mfumo wa DVD unaanza kufa. Watu wanaanza kupata ving'amuzi. Yakatoka yale mambo ya vile vya antena, ukaingia mfumo wa kidigitali wa kununua ving'amuzi. Sasa ule mfumo ndo ulioleta changamoto kwenye tasnia ya filamu. Kwa sababu mtu akaa hawezi tena kumiliki deki ya DVD. Akaa na uwezo wa kumiliki king'amuzi, na kule kwenye king'amuzi sisi hatupo, na wale ambao wana wamiliki wa kile king'amuzi utayari wa kuiona faida ama upeo wa kuona faida ya tamthilia haikuwepo. Kwa hiyo DVD imekufa, na hawa wanaomiliki hizi TV stations wakawa hawaoni umuhimu wa tamthilia. Kwa hiyo sisi tukawa tumehang katikati, hatuwezi kutoa DVD, hatuwezi kuingia kwenye TV stations. Tupo hapa katikati. Kwa hiyo hii changamoto ndio iliyopelekea tasnia ya filamu ikashuka. Baada sasa ya hawa watu wa TV stations kuona faida ya kuwekeza pia kwenye ama kutoa nafasi kwa hizi tamthilia katika TV stations zao, baada ya kuona kile kitu ndio filamu sasa imepata ukombozi. Na mimi nikwambie tu sasa hivi kuna watu hawajui, lakini I'm telling you, sasa hivi filamu ina faida kuliko zamani. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho ni cha ushahidi. Zamani filamu ilikuwa inawalipa watu wachache sana. Alikuwa Kanumba, Ray, labda na JB. Ndio watu ambao walikuwa wananufaika na tasnia ya filamu. Eneo lingine la wasanii wengine walikuwa hawaoni manufaa. Nowadays
walikuwa hawaoni manufaa kwa nini? Hao wachache walikuwa kama pengine wanazuia manufaa kwa wengine, ama bado filamu haikuwa
malipo yalikuwa madogo kwa wasanii wengine. Yaani ili wewe ulipo lazima uwe star. Si umeelewa? Ili wakulipe ama uingie kwenye mfumo wa wewe kuwa unalipwa, ni lazima kwanza utengeneze jina ndo uanze kulipwa pesa. Ndio ulikuwa mfumo wa zamani. Lakini sasa hivi, yani hata wewe hapo Juma ukinyanyuka nikikuita mimi, tunakaa chini kwenye meza. Sio star hujulikani, lakini tunakaa kwenye meza.
Utakachokifanya pale lazima nilipe.
Bana, nakuhitaji katika filamu yangu. Tunafanyaje? Zamani mtu asiyejulikana alikuwa hapati hiyo opportunity ya kubagaini na mtu.
Wewe unaitwa tu na mwingine pengine anataka kutoka au kuonekana tu.
unaambiwa Jitolee ili utoke ufahamike uwe star. Ndio mfumo wa zamani. Jitolee, fanya kazi kwa kujitolea, ufahamike uwe star. Hela alikuwa nayo marehemu Kanumba, Ray Vincent Kigosi na JB. Ndio watu walikuwa na hela. Na ndio watu ambao walikuwa na magari. Tasnia imagine tasnia nzima watu wenye magari wako hao. Siku hizi unamkuta mtu hata sio star, ana clip zake YouTube. Wapo wakina Mkali Wenu, wakina Mr. Mwanya, wakina King Pusi. Vijana wengi sana sasa hivi wako online YouTube, wakina Steve Mweusi, wakina Clamvevo, wanatengeneza mamilioni ya pesa.
Kina Clan wale wana maisha tu sio mbaya.
Zamani ulikuwa huwezi kuona hicho kitu. Yaani Clamvevo Ulikuwa hana nafasi na asingepata nafasi. Lakini Clamvevo hajamfuata JB, hajamfuata Pimbi, hajamfuata mtu yoyote, katoka mwenyewe kimpango wake, katengeneza pesa yeye mwenyewe kwa mpango wake. Zamani ulikuwa huwezi kufanya hicho kitu, lazima uwe chini ya Ray, lazima uwe chini ya JB, ujitolee chini ya watu hao watatu ndio ujue kutoka kufahamika na wewe utengeneze pesa. Lakini sasa hivi mimi nitakualika Uba kama mtapenda siku moja. Niwaalike Uba mje mtazame, muone magari yanavyopaki. Tuna wasanii almost kama pale Uba kuna wasanii zaidi ya 50. Karibu asilimia 70 mpaka 60, 65 wana magari yao, kitu ambacho zamani hicho kitu ulikuwa huwezi kukikuta.
Lakini leo Mr. Pimbi, kila mtu anaigiza, yaani waigizaji kama wamekuwa wengi, hii huoni kama inapunguza kupata ladha halisi ya vipaji vya watu? Kwa sababu ukifungua tu kwenye Uba unaweza ukamwona mtu mgeni au ukimwona tu mtu alikuwa video vixen huku na kaingia anaigiza. Kinachotafutwa huku ni kitu gani? Ama imekuwa kama nilivyouliza mwanzo, ni rahisi au watu wanapata nafasi sana huku kwenye kuigiza?
No, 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 ni kukua kwa industry. Ili industry ikue lazima kuwe kuna maingizo mengi sana. Hata zamani kwenye sekta yenu ya habari watu wa habari walikuwa wachache,
wachache kabisa.
Lakini sasa hivi watu wa habari wamekuwa wengi, wamekuwa wengi na wamekuwa maarufu, watu wengi wamekuwa maarufu.
wachambuzi wamekuwa wengi, Kabisa.
Zamani ulikuwa mtu hata akiamka usingizini anataja fulani fulani, kaishia kamaliza, anataja majina yake 10 kamaliza. Nowadays ukiambiwa uorodheshe wanahabari ambao ni maarufu, aisee, utajaza daftari Kwa hiyo ni ukuaji wa habari.
kabisa.
Kwa hata sisi tasnia ya filamu kuna watu wengi sana wameingia, ni ukuaji wa tasnia, lakini pia ukiona hivyo ujue ni ajira, ajira pale ipo na kipato kinapatikana. Watu hawawezi kukimbilia mahala ambako riski haipo.
Kanumba alianza kutoa movie za Kitanzania akawa anazisogeza tasnia kidogo nje, anawashirikisha wa Nigeria. Basi tuseme hiyo filamu ilizima kwa wakati huo, nyinyi mkaja sasa na matamthilia, lakini hatuoni huu ushirikishwaji wa namna ambavyo wasanii wetu wa kisasa mnasogeza tasnia mbele, hatuoni tena, mmebaki tu mmejifungia wenyewe kwa wenyewe. Hii unaizungumziaje Pimbi?
Labda kwa mtu ambaye bado hajafanya research anaweza akaona kama tasnia ya filamu ya Tanzania iko chini, lakini nataka nikwambie tasnia ya filamu iko juu. Wanaotupiga gap Afrika nadhani hawazidi watatu. Kuna South Africa, kuna Nigeria, kuna Ghana. Afrika nzima. So Tanzania tunaweza tukawa nafasi ya 4. Ni nafasi nzuri sana. Ukiangalia DStv ni Watanzania ndio wame take over. Umeelewa? Kwa hiyo hii ni dalili tosha. Do you think wa Nigeria hawapendi kupeleka vipindi pale? Na kuna Wakenya pia wana vipindi vyao. Hata wa Nigeria wana vipindi vyao, watu kutoka Zimbabwe, Waganda, wa Zambia, wa Zimbabwe wana vipindi vyao DStv. Why vipindi vya Tanzania ambavyo vinarusha tamthilia za Tanzania ndo popular kuliko kwingine kote? Ni kwa sababu tunafanya vizuri sana. Kwa sababu tunafanya vizuri.
Kwa hakuna haja ya kuna ninao ama mnaendelea tu, hakuna haja ya kushirikiana nao.
Tunashirikiana nao. Kuna tamthilia inaitwa Jua Kali, wapo wa Nigeria wameshiriki. Wale wakubwa wakina Van Vicker wameshiriki na wamefanya vizuri. Lakini sometimes mi napenda kuna bosi wetu anaitwa Azizi. Napenda sana kauli yake. Yeye anasema hakuna haja ya mimi kwenda kumtafuta Van Vicker ama Ramsey Nouah nimlipe a millions of money. Sawa? Wakati hapa kwa sababu kwa Van Vicker anatafuta
popularity yake.
Popularity yake. Sawa, wakati hapa nina Nandy, hapa nina Harmonize, nina Rayvanny, nina Diamond Platnumz. Kwa nini nisiende kwa hawa? Kwa sababu hawa soko lao ni kubwa. Nikimchukua Nandy nikimweka soko lake ni kubwa. Amepenya katika soko la Afrika. Kwa nikimchukua Nandy nikimweka katika tamthilia yangu, Ile popularity yake itasaidia kukuza kazi zetu, kuondoa anachokifikiria yeye, na ni wazo kubwa sana ambalo wanalifikiria. Lakini pia faida nyingine, hela unaipeleka kwa Nandy inakwenda kusaidia Watanzania.
Ndio.
Ukimpa Nandy milioni 500, milioni 200, iye pia ile pesa uliompa Nandy inakwenda kusambaa kwa Watanzania. Lakini ukimpa Ramsey Nouah ile pesa inakwenda Nigeria. Kitu ambacho mwanzo nilikuwa simuelewi, lakini baadaye nikaanza kumuelewa.
Hiyo ina hoja
kubwa sana. Nandy amezungukwa na watu wangapi?
Ni wengi sana
ambao wanamtegemea. Ukimpa milioni 200 umempushi maeneo makubwa sana. Kama alikuwa anawalipa vijana wake shilingi 50, atawalipa shilingi 70 kwa sababu pato lake limekuwa. Lakini pia ataongeza vijana wengi sana katika eneo lake. Hawezi kuongeza kama pato kwake aliongezeki. Linaongezekaje? Ni sisi wenyewe kupeana kazi.
Filamu inakupa thamani uliyokuwa unaifikiria, unaipata thamani yake kweli kwa kile unachokifanya kwenye jamii?
Yeah.
Kweli eh?
Not with 100% lakini inanipa thamani. Na hiyo 100% siwezi kuipata kiurahisi. Natakiwa nifanye kazi kwa bidii kubwa sana.
Nani alikuwa kama kioo kwako uliokuwa unamtazama?
Bana, to be honest, nilikuwa nawatazama wale akina Ukwa wa Nigeria. Nilikuwa nawatazama sana kama kioo kwangu.
Kwa jinsi walivyo eh?
Kwa jinsi walivyo, kazi wanazozifanya, walini inspire sana.
Na pengine unatamani siku moja ukutane nao.
Of course nishawahi kujaribu, tushawahi kufanya baadhi ya hata mawasiliano, lakini bado hatujafikia kwenye kiwango kile ambacho wao wanataka kulipwa. Wanataka pesa nyingi sana. Pesa nyingi sana.
Wale wamekuwa matajiri sasa.
Mabilionea sio matajiri tu. Ni watu wakubwa sana Nigeria.
Karibu wine kidogo pale.
Sasa unafikiria mtu nchi kama Nigeria, katika jiji la Lagos, wana showroom sio moja sio mbili. Sio jambo dogo.
Wale wamekuwa matajiri. Filamu inalipa bwana.
Kabisa kabisa.
Wakati unapiga vitu hapo, mke wako ulimtoa tu kwenye filamu na yeye huko, ama yeye hata alikuwa husiki na mambo ya kuigiza?
Mke wangu mimi hahusiki na mambo ya kuigiza kabisa. Wala hataki hata kusikia.
Lakini anakushauri, anafanyaje? Au yeye hata angalia, afuatilie?
Ananishauri kwa sababu yeye ni shabiki wa kuangalia pia. Shabiki wa kuangalia. Na mkosoaji wa kwanza ambaye huwa hanionea aibu ni yeye.
Anakukosoa.
Hata katika hizi fakti zangu kuna wakati mwingine naongea. Anaweza kaniangalia, baadaye nishatulia akaniambia, mume wangu uliongea hiki na hiki na hiki kuhusu Diamond. Hapo ulikosea bana.
Anakwambia eh?
Hapo ulikosea. Akikushtaki utafanya nini? Kwa hiyo hebu kuwa na mipaka ya kuzungumza, hiki usiongee, hiki usiongee, hiki ongea. Kwa hiyo ni mshauri mkubwa sana kwangu.
Mungu akumbariki. Bwana, unatajwa kama ni moja wa machawa wakubwa kabisa kwenye tasnia ya burudani na uko nyuma ya Rayvanny.
Actually mimi sio chawa. Mimi sio chawa. Kwanza tunatakiwa tujue chawa ni yupi.
Ah, okay.
Chawa ni ule ambaye let's say mimi ni chawa wako. Yaani hata ukiteleza nitakwambia hujateleza bosi. Yani chawa yuko tayari kumsifia bosi wake. Hata kama sehemu bosi wake kakosea, yeye atasifia tu.
Huyo ndo chawa.
Huyo ndo chawa. Umeelewa? Mimi ni mzee wa fact, mzee wa busara.
Ah, wewe ni mzee wa fact.
Mzee wa busara.
Lakini mzee wa fact upo tu upande mmoja.
Upi?
Upo tu kwa Rayvanny.
Hata Harmonize hujasikia nimemsifia. Namsifia pia Harmonize.
Lakini ulikuwa unampiga, kuna wakati ulikuwa unampiga na kuona.
Eh? Hiyo sasa kuna wakati nilikuwa nampiga. Wakati nampiga alikuwa anakosea pia. Hata Diamond kabla usijaanza kumshambulia nilikuwa namsifia.
Kwa nini unamshambulia?
Namshambulia kwa sababu kuna vitu naviona kabisa haviendi sawa.
Vipi? Vitu gani?
Ameshafika kwenye ile piki, kwenye ule ukomo wake. Kila binadamu ana ukomo wake. Kwa mfano nikutolee mfano. Uwezo kumwambia saizi Afande Sele Aje kushindana na kina Rayvanny na kina Harmonize. Why? Wewe unafikiri ni kwa nini? Kwa nini Afande Sele hawezi kushindana na kina Diamond? Kwa nini Juma Nature hawezi kushindana na kina Rayvanny? Kwa nini Dully Sykes wakina Inspector Harun wakina Mr Blue?
Blue.
Why? Nyakati zao zimeshafika mwisho. Diamond moja ya watu ambao wamefanya mapinduzi makubwa sana katika industry ya Bongo Flava kwa hatua kubwa sana. Mi na appreciate hicho kitu na huwa anakisema daima, lakini kwa sasa pumzi yake ya mziki imeshakata.
Pumzi ya Diamond ya mziki imekata.
Imeshakata.
Kivipi? Nipe fact.
Very good. Umeuliza swali zuri sana, ndio maana napenda kuitwa mzee wa fact, mzee wa busara.
Nipe fact.
Exactly. Ilikuwa sio kawaida kwa Diamond kukaa mwaka mzima akafanya show moja. Mwaka 2023 Diamond amefanya show hiyo Nazungumzia show ya kimataifa, ameenda Canada tu, na show ya Canada alikula za uso.
moja. Za uso ni nini?
Hakukuwa kuna watu. Hakukuwa kuna watu mwaka mzima, imagine mwaka mzima 2023 kafanya show moja, wakati Diamond tulikuwa tumemzoea, kumradhi kidogo, tulikuwa tumemzoea anatupa schedule ile ya schedule ya mwaka mzima,
kalenda ya matukio yake ya kwenda
mwaka mzima au miezi 3 au miezi 6.
Nilikuwa naona wakati fulani sijui wapi,
atakwambia hapa nitakuwa Mayotte, tarehe hii mwezi huu nitakuwa Ethiopia, sijui Aprili nitakuwa Kameruni, na kote huko anakokwenda anapiga katika viwanja vya mpira. Alikuwa ameshavuka kwenye ile level ya kufanya kwenye vikumbi. Alienda Kameruni akajaza uwanja wa mpira. Mayotte, kwenye kisiwa cha Mayotte watu wanazungumza Kifaransa tu, hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza. Diamond alienda kufanya show kwenye kiwanja cha mpira na akajaza. Nowadays hizo show hazipo. Ile idadi ya show kubwa ambayo walikuwa wanatuandikia kalenda yake hakuna tena sasa hivi. Why? Amefika kwenye ukomo wake. Wakati yeye anafanya show moja kwa mwaka, wenzake wakina Rayvanny, wakina Harmonize wanafanya show kwa mwaka almost 15 mpaka 20.
Wanazifanya wapi?
Outside.
Kweli?
I'm telling you.
Hawakutani na za uso.
Never ever.
Nipe fact.
Kwa mfano mwaka jana Harmonize alienda Sweden, alienda Austria, na Austria alifanya show almost mikoa mitano na kote alijaza. Umeelewa? Alienda Denmark, alienda kufanya show Marekani. Umeelewa? Ukichanganya na hizi nchi za Afrika alifanya show almost nchi kama 15 mpaka 20. Wakati yeye anafanya show 15 20 za nje, Diamond kafanya show moja, na hawa walikuwa vijana wake, na hawa ndo walikuwa na idadi ndogo ya show, yeye akiwa na idadi kubwa ya show. Kwa hiyo nyakati zake zimefika mwisho. We appreciate kile kitu ambacho amechangia kwenye Bongo Flava. Tuna appreciate. Ni sawa na nyinyi katika soka. Amri Kiemba saizi hawezi kuja kushindana na kina Chasambi.
Kweli.
Muda wake umeshafika mwisho.